Bismillahi rahmani rahim. Jambo la tisa na la kumi. La tisa ni kwamba ukifanya jambo ambalo kwamba la kutoa katika Uislamu, ambayo hiyo yajulikana, ukafanya jambo wazi ukaonekana kwamba wewe sasa ni murtadi, itakuwa umetoka katika Uislamu. Au ukafanya jambo ambalo kwamba lafuta ile shahada. Kwa mfano ukapiga shahada, baadaye ikarudi ukasema, mimi sikujua kama shahada ilikuwa ipendelea hivyo, Mungu ni mmoja nini, basi itakuwa tayari wewe na Uislamu umeshakuwa umetoka ndani yake. Na ukitoka katika Uislamu itakuwa huwezi tena kulipwa chochote. Kwa hivyo ima umeutangua Uislamu au umetangua shahada ambalo kwamba lilikuwa ndio ndia ya kukuingiza katika Uislamu, itakuwa tayari wewe hulipi kitu na Mwenyezi Mungu wala huna chochote katika Ramadhani. Huwezi kutangua hayo alafu ukadai kwa Mwenyezi Mungu akulipe kitu katika Ramadhani, au ukafunga au ukafanya mengine ukitaka kulipa, haiwezekani. Jambo la kumi na la mwisho ni kwamba umeingia katika group ambayo kwamba ni kinyume cha Uislamu. Sasa kusema mtu ameingia kwenye ukafiri au ametoka katika Uislamu, hilo ni sahali. Lakini kuna makundi fulani ambayo kwamba si Waislamu na ili hali wao wadai kwamba ni Waislamu. Sasa na wewe ukaingia katika makundi kama yale. Ikiwa mathalan Muislamu ameingia katika hii devil worshippers, wale ambao kwamba waabudu shetani wameingia ndani yake, basi hawezi tena kulipa kitu katika Ramadhani. Ikiwa Muislamu ameingia makundi mengine pia ambao kwamba yadhaniwa kwamba hawa si Waislamu au tuna hakika, kwa mfano tu nitakutajia, sio yote. Mfano mtu ameingia kwenye Bahai, mfano mtu ameingia kwenye Ahmadia Wakadiani, tayari mtu huyo hatalipa kitu kwa sababu si Muislamu. Maadamu ameingia katika mahali ambapo kwamba ni kundi lajiita Waislamu, lakini kisisi na Kiislamu na kisawa kwamba wale si Waislamu, basi moja kwa moja utakuwa umekosa malipo yako katika mwezi wa Ramadhani. Wallahu wa rasuluhu a'lam wa taqabbal Allahu minna wa minkum.